Tuko vizuri, niko na Dr. Haja. Ni aje bro?
Barida kama kawa mzazi Kinyamwezi mzee.
Shwari kabisa. Yes, tuanze moja kwa moja kwenye private jet ambayo ameondoka nayo Konde kuelekea pale mkoani Mwanza kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Niliona komenti nyingi, lakini pia uliachia komenti yako na kusema kwamba Harmonize asipelekeshwe na Diamond atakuja kupotea kwa sababu Diamond ni vitu vyake hizo, mbaga zake hizo. Kwa nini ulisema ile kauli kwamba atakuja kupotea asipelekeshwe na Harmonize, kwa asipelekeshwe na Diamond, kwa nini anapelekeshwa na Diamond?
Hakuna mtu mwenye vitu vyake kwenye hii dunia. Ya sio Simba, sio Harmonize, sio Rayvanny, sio Fobi.
Ndio.
Vitu vyote vinawezekana. Unanielewa sijui? Usicheke. Vitu vyote vinawezekana.
Wezekana.
Lakini kuna vitu kwa wakati.
Ndio.
Hii naomba unielewe vizuri.
Kuna vitu kwa wakati.
Kuna vitu kwa wakati. Yaani kila mtu ana kitu kwa wakati.
Ndio.
Swala la private jet za ukubwa ule ambao Harmonize ameitumia jana, vile ni vitu vya Diamond kwa sasa.
Ndio.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu jet ni michezo ya pesa mzee.
Ya sure.
Yaani ukishamuona msanii mtu yeyote anaondoka kwenye kutumia usafiri huu wa ndege za umma ama magari kusafiri kwenda nayo mkoani, anapanda jet, huyo mtu ni bilionea. Huyo mtu ana pesa brother, kwa sababu huwezi kukodi jet kwa hizo hela zako za madafu. Sasa kwa nini nilisema Harmonize asipelekeshwe na Diamond? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia ni kama vile yani remote ya kuiendesha kumuendesha Harmonize ameishikilia Diamond. Diamond atachofanya akifanya hivi na Harmonize anafanya. Hatutakiwi, msanii mkubwa hutakiwi kufata mkumbo. That's very bad. Failure namba moja. Hutakiwi kufata mkumbo, hutakiwi kusikiliza maneno ya watu kwenye mitandao ukaja ukawa prove wrong kwamba mnachosema hiki sio sahihi. Yaani katika makosa ambayo hupaswi msanii yeyote, naomba mnisikilize, msanii yeyote yule, sio tu Harmonize, yeyote. Harmonize kakosea, ndio maana namsema yeye. Msanii yeyote hupaswi kushinikizwa kufanya vitu kwa shinikizo la watu wa mitandao, kushinikizwa na ma-influencer ambao sasa hivi watu wanajiita machawa, ni rasmi, kushinikizwa na msanii mwenzako.
Ndio.
Lazima uwe na mipango. Diamond kutembelea jeti za ukubwa ule hakukurupuka, hakufata mkumbo kwa sababu Davido, Wizkid, Burna Boy wanasafiri na jeti. Alijipanga tayari kwa muda mrefu, pesa zake zimetosha kuona ana uwezo wa kuanza kutumia private jet. Private jet kwa msanii sio show off. Bodi hiyo. Private jet kwa msanii sio show off peke yake. Private jet ni sehemu ya kukuza brand yako ili upate income nyingi zaidi ambazo ulikuwa unapata mwanzoni. Hakuna mtu ambaye Cawabe Media atailipa shilingi 500,000 wakati uendeshaji wa Cawabe Media wenyewe haufiki hata 200,000.
Ndio.
Unavyojiongezea we thamani ndivyo ambavyo deals, endorsement, makampuni mbalimbali, shows mbalimbali, mapromota wanaotaka kufanya kazi na wewe wanaweka pia mzigo. Kwa hiyo mimi nilidhani uwezo wa Harmonize ni ile jeti yake ya kwanza ambayo watu wakawa wanaitania wanaita Aviator. Ule ndio ulikuwa uwezo wa Harmonize kwa sababu ndio jeti yake ya kwanza kuitumia.
Ndio.
Harmonize kama angekuwa na uwezo wa kutumia jeti kubwa ambayo Diamond anatumia, angeichukua recent toka juzi, ile majuzi, siku yake ya kwanza.
Ndio.
Sasa tazama msanii, kwa nini nasema anaendeshwa na Diamond ama ana remote ya Harmonize anayo Diamond. Baada ya yeye kupost ile jeti yake, wakina Mwijaku, wakina nani wamekaa kwenye ile jeti, wanaonekana ukisimama hivi unaweza ukatokea nje angani.
Ndio.
Maneno yamekuwa mengi kwenye mtandao. Safari yake ya Mwanza ana approve watu kwamba mimi na uwezo wa kuchukua hii jeti ya kama ambavyo akina Diamond wanaitumia naenda nayo Mwanza, which is wrong. Unaharibu mipango. Hiyo pesa ambayo pengine wewe ulitakiwa uitumie kwenye hiyo jeti kubwa ambayo imekuja bila mipango, ungewekeza kwenye eneo lingine. Nimesema mimi Harmonize pia anahitaji msafara wa magari ya thamani zaidi na kustua. Anayo sawa, lakini tunapaswa kuona magari ya tofauti unapoanza kutumia jeti.
Usafiri wa gari zaidi, lazima pia magari ambayo unatoka nayo nyumbani, msafara wako, magari yake yawe yanaendana exactly na ile jeti. Unatoka ST na ST nyumbani unaenda kupanda ndege ya mabilioni ya pesa, sitakuwa unachekesha. Kwa hiyo angekuwa na mipango bora, asingeweweseka na haya maneno ya kimtandao. Ule ndo uwezo wake, anatakiwa afanye vile. Lakini kingine angalizo, nimesema kutumia private jet sio show off, ni sehemu ya kujiongezea kipato. Kwa hiyo isije ikawa anataka kuwafurahisha Watanzania. Tunamwona anatumia jeti ile ya juzi kubwa ambayo ameenda nayo Mwanza leo, alafu kesho na kesho kutwa tukamwona tena kwenye usafiri wa umma, ndege za umma, tukamwona anatumia magari kusafiri kwenda mikoani. Hiyo itakuwa hai make sense na hakuna income yoyote ambayo atakayoipata. Diamond alianza kubadilisha lifestyle yake ya kuanza kutumia private jet 2023 mwishoni, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Diamond recent baada ya kutumia jeti mfululizo almost karibia mwaka mzima, ndo akaanza kupata deals za show za maharusi za mabilionea, ambapo alikuwa analipwa zaidi ya bilioni 1 kwenye harusi mbalimbali. Hivi nyinyi Watanzania mnanielewa kweli nyinyi? Au mimi nakuwa naimba tu hapa? Mnanielewa ndugu zangu? Private jet sio show off, narudia. Ni mpango mkakati wa kuongeza kipato cha msanii. Lifestyle, unaishi vipi wewe, nyumba unayokaa, magari unayoendesha, nguo unazovaa, cheni unazovaa, miwani unayovaa. Unapojiweka expensive ndivyo ambavyo dili za kiwango cha juu zitakuja. Ukitumia private jet kwa siku moja, unaenda Mwanza kwenye show ya mama, ukirudi safari ya naniu ya Mbeya tunakuona upo kwenye ndege ya umma.
Ndege ya umma
Wewe manake wewe unakuwa unajifurahisha, unajitekenya, unacheka mwenyewe. Kwa hiyo tukianza na private jet, mtindo uwe ule, consistency inatakiwa. Ndicho ambacho amewini Diamond, consistency. Kaanza kutumia jeti ndogo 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 ndogo. Tazama namna ambavyo jamaa anaenda. Mwanzo hakuwa na majeti makubwa kama ambayo sasa hivi anatumia. Ndogo ndogo ndogo, anapanda, anapanda. Leo hii yupo kwenye level zile kule za juu za kina Burna Boy, wanasafiri hivyo. We uwezi ukaanza tu alafu ukaondoka. Tabia ya Harmonize kukurupuka nilishaizungumza. Since wakati yupo anafungua record label, anatoka Wasafi 2021 mapema kabisa. Unafungua label mbona mapema? Mimi nilioji mbona mapema sana? Yaani unataka kumprove nani kwamba mimi na uwezo wa kusimamia wasanii? Label iko wapi?
haipo.
Mengine sitaki sana kulaumu masuala ya biashara, kulikuwa na betting, Diamond kuja na beti hapa, yeye akaja na beti, kujaribu sio mbaya.
Ndio.
Bado beti sasa hivi kidogo naona kama mambo hayajakaa vizuri. Sio kwa chuki, tunazungumza ili kujenga msanii awe stable. Mimi natamani kumuona Harmonize yuko kule brother. Yupo kwenye level za Diamond na wasanii wengine wote wakubwa Afrika. Sasa tukiwa na mihemko, kufanya vitu kwa mihemko, mashabiki wanazungumza hiki na wewe unataka kufanya hivi, hauwezi kufanikiwa. Trust me bro. Harmonize, ushauri sasa. Harmonize kwanza, watu wanaomzunguka wanao makini.
Watu.
Samahani, hii naomba unirekodi. Inataka ni jikune pale ambapo unafikia. Level ile ya mwanzo ilikuwa sahihi, ile ambapo private jet sijui ya Vieta ni yeye, ni ya kwako. Usifuate mkumbo. Cha kushauri timu ambayo inamzunguka Harmonize, hawa ambao wanajiita influencers na nini, nadhani hawatazame vizuri.
Ndio.